Ritisha oye! Ritisha oye! Ndugu zangu wanalitisha, watu wa kijiji hiki, mahali hapa nilipo, kama ilivyoelekezwa kwa majina, mimi naitwa Ndonge Saidi Ndonge, na chama ninachohudumia hapa ni chama cha wakulima. Mabadiliko ni lazima. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa leo. Nitakuwa na maneno machache sana ya kuongea na nyinyi wanaritisha. Yatakuwa kwenye malengo kama mawili kama sio matatu. Lengo la kwanza ni kupeana maarifa kwa nini tumefikia hapa na nini tufanye. Lakini lengo la pili kupeana ujasiri, na lengo la tatu kufanya maamuzi. Ndugu zangu wanalitisha na wana Peramiho kiujumla, hali zetu sio mzuri sana za kimaendeleo. Hali zetu kwenye jimbo hili, kwenye kata hii na kwenye kijiji hiki ni mbaya. Ukifananisha na wenzetu, sisi bado tuko chini sana. Lakini nimegundua vitu kadhaa. Nilichogundua kitu cha kwanza, watu wa Peramiho, watu wa Ritisha na watu wa kijiji hiki, cha kwanza ni waoga. Tumetengenezewa hofu, tumetengezewa uoga, hatuna cha kusema, hatuwezi kupaza sauti, tumebaki kuwa wanyonge, na wanaotutawala wamebaki kututawala miaka zote na wametutawala mpaka mawazo yetu. Nataka niwaambie wanalitisha, watu wa kijiji hiki tulichopo, kwamba kama hatujajisacrifice, kama hatujajitolea, kama hatujajitoa kwa ajili ya kufanya mabadiliko, kama hatujajitoa kwa kupaza sauti zetu kwamba haya maisha tunaoishi ni hapana, kama hatujajitoa kuwaambia viongozi wanaotutawala kwamba hamtutendei haki, tutabaki kuwa hivi milele. Tutabaki kuwa hivi milele na hatutapata maendeleo kamwe. Nataka niwaambie, haya tuliokuwa nayo sio maendeleo ambayo tunahitajika tuwe nayo, kwa sababu wananchi kama wananchi wa Ritisha tunajitahidi sana kufanya maendeleo. Tunalima, tunajenga nyumba makazi, tunazaliana, tunapeleka watoto shule, lakini mamlaka hayatufanyia miundombinu ya kuwa na maendeleo. Nataka niwaambie, ili upime kijiji unachokaa kama kina maendeleo, ili upime kata unayokaa kama ina maendeleo, ili upime jimbo unalokaa unaloishi kama lina maendeleo, maendeleo yanatakiwa yawe na vitu vinne. Hivi vitu samani, vitu vitano. Hivi vitu vitano vikiwepo katika maeneo unapoishi, ujue maendeleo hapo yanapatikana na wewe uko sahihi kwenye kukaa kwenye eneo hilo. Kitu cha kwanza, ili tupate maendeleo, tunahitajika tuwe na barabara. Barabara ya kiwango cha lami ama kiwango cha changarawe angalau. Yaani barabara ambayo ina uwezo wa kupitisha usafiri na usafirishaji wa kwenda na kurudi katika maeneo husika. Na nyinyi naamini hata kama unanunua kiwanja leo, utaangalia barabara. Kiwanja chako barabara inafika. Kwa hiyo hakuna utofauti. Kijiji unachokaa, kata unayokaa, jimbo unalokaa, lazima uhakikishe barabara zinapitika muda wote. Hakikisha barabara Usafiri wa aina yoyote unapita. Watu walitisha, ukiacha gari kama tuliokuja nayo sisi, zile gari zingine Noah na zingine za kifahari tumeamua kuziacha Songea kwa sababu tuliambiwa mkienda nazo hamutarudi nazo. Lakini tumekuja tumeona hata kama mtu anaamua kuja kununua mazao yetu kwa yale malori makubwa, hatutaweza kuondoka nayo. Lakini nimeshuhudia wanalitisha kuhusu barabara. Leo kulikuwa na chama fulani tawala kinawachukua vijana, wamekuja na lori. Sehemu nyingine zote wanapeleka zile gari za abiria, zile Costa, Aisi, lakini huku kuja kuwachukua wanachama wao wamekuja na lori kama la mchanga kwa sababu ya barabara mbovu. Wale vijana wamepakiwa kama mizigo. Mimi nilikuwa najua ile gari linaleta kokoto, nikaambiwa kumbe linakuja kukusanya wanachama ili waende kwenye mkutano. Kwa hiyo kama hatuna barabara, hatuna maendeleo. Jambo la pili, ili ujue kwenu kama hapo kutakuwa na maendeleo, ni miundombinu ya afya. Na sera ya afya inasema kila kijiji kinatakiwa kiwe na zahanati. Sio zahanati tu, inatakiwa kiwe na zahanati, kiwe na wauguzi, kiwe na dawa. Kama mnaona kijiji mnachokaa hakina zahanati, kata unayokaa haina kituo cha afya, hapo hamwezi mkapata maendeleo. Na akina mama watakuwa wanapata tabu sana kwenye kujifungua, lakini watu wake watakuwa wanapata shida sana kwenye kujitibia. Jambo la tatu, ili ujue kama hapo kuna maendeleo kwenye eneo unalokaa, lazima kuwepo na miundombinu ya shule ili kwa ajili ya watoto wetu hao wasome. Nataka niwaambie, sio shule tu, sio elimu tu, inatakiwa tupate elimu bora kwa watoto wetu. Tunaweza tukawalaumu walimu hawataki kuja kufundisha kwenye kijiji chetu, kumbe miundombinu ni mibovu. Kwa sababu sisi wafanyakazi, sisi tuliokuwa na ofisi, tuna kanuni moja tu: ofisini kwako kuwe kuzuri kuliko nyumbani kwako. Na mtoto mdogo anatakiwa hivyo hivyo, shuleni darasani kwake kuwe kuzuri kuliko chumba anacholala. Huwezi ukampeleka mtoto kwenye shule chakavu, huwezi kumweka mwalimu akafundishe kwenye miundombinu chakavu halafu itoke elimu bora. Lakini jambo la nne, kunatakiwa kuwe na maji, miundombinu ya maji. Na sio maji tu, tunatakiwa tuwe na maji safi na salama. Unaweza ukawa na maji yasiwe safi, unaweza ukawa na maji safi yasiwe salama. Na nataka nikupeni dalili ya wanaritisha kama hamunywi maji safi na salama. Wakija viongozi wanakuja na chupa zao za maji safi, hawanywi maji ya kijiji hiki, wakiwa wanasema kwamba wakinywa maji ya hapa kijijini wana uwezo wa kuumwa kwa sababu hawayaamini maji mnaotumia nyinyi kama ni salama.